Nawasalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa wema wake, jinsi ametusaidia tena tukaweza kufika nyumbani mwake. Amen. Ninafurahi sana na ninapata hamasa kubwa sana ninapoona wazee ambao walitakiwa walale kwa sababu ya uzee wao, kwa sababu Biblia inasema wazee wataota ndoto. Kwa maana hiyo mzee kulala ni kibibilia, ili aote nini? Ndoto. Biblia imemruhusu. Lakini wazee wameona ngoja niende nyumbani mwa Bwana. Amen. Na wamama, ingawa wamama wanakuaga hawa wasema hatulali hata kama wamezeeka, lakini yaani mara nyingi huwa hawalali. Ila wababa wazee kwa kweli, kwa sababu ya mahangaiko mbalimbali huwa wanapenda walale. Lakini kwa kuwa wazee hao na mama zangu wametambua kwamba hapa kuna Mungu, basi tuko nao hapa. Wapigieni wazee wetu makofi. Yaani mna Mungu awabariki sana. Naheshimu sana uwepo wa wazee wangu, uwepo na zaidi kila mmoja. Sababu hata mimi nina usingizi sana, lakini kwa sababu hatuna mbadala wa msaada wa Mungu, imebidi tufanye nini? Tuje hapa. Yaani hakuna mbadala. Ukiacha umeacha kwa kuangamia, utaangamia. Na ukija umekuja kwa ajili ya kupona, utapona. Haleluya. Sasa nataka niende kwenye maneno ya Mungu ili tuombe, kwa sababu nataka tuombe, sababu hii ni siku yetu ya tatu, ni ya mwisho kwa kipindi hiki, na ninapenda niombee kila mmoja, maana nimejua kuombea mtu ina maana. Amen. Ina nini? Ina maana. Kwa hiyo nataka niombee kila mtu, mpaka watoto, si ndio? Watoto wakubwa au vijana walioharibika au kuanza kuharibika wakiwa vijana. Walianza kuharibika wakiwa watoto, lakini hatukujua. Ndio maana Biblia inasema watumishi wakamuuliza Bwana, Bwana, mbona tulipanda ngano? Mbona kuna magugu pia? Tumeelewana eh? Kumbe saa nyingine wakati ngano zimeota na magugu yakaota, hata huwezi kutambua. Unaweza ukafikiri zote ni ngano, lakini utakuja kujua baadaye kwamba sasa hii ndio ngano na haya ni magugu. Na magugu yanasonga sana. Yaani akiwepo mtu mmoja tu aliyelaaniwa mtaani, analeta shida sana. Anachafua watu 100 waliobarikiwa. Hata na akiwepo mtu aliyelaaniwa kwenye familia, anaharibu utukufu wa nyumba nzima. Mtu anasema ndio mmebarikiwa, lakini fulani je? Kila mkimkumbuka moyo unauma, si ndio? Si tunaelewa?
Yaani mmebarikiwa wote, tuseme wote mmekuja mmepaki magari pale. Kuna kajamaa kanawapaka matope, haeleweki, mmoja tu. Hata kama mpo nane alafu saba wana magari, alafu akatokea mmoja aliyelaaniwa ambaye anasumbua, anaharibu baraka zote. Tulikuwa tunaongea na mchungaji hivi, ni wapi pale tulikuwa tunaongea na yule nani kule, si ni kule, kuna jamaa mmoja, kuna wajamaa mmoja walikuwa ndugu, tena ni wa huko Moshi, tuliona kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa ni wale jamaa wakorofi na ni ndugu, wamekutanika mwezi wa 12, wameketi wanapanga mipango yao ya kindugu. Yule jamaa sijui aliambiwa nini, hana hela na hana utii na apokee ushauri. Sinakumbuka mchungaji, jamaa nimekuwa na pesa, rafiki yangu siondoki ni uende. Amekalia kwenye siondoki ni uende. Kwa jamaa anamwambia rafiki yangu, alafu unajua watu waliobarikiwa, ukiona mtu ana fedha ujue amebarikiwa, hata akili yake ya kushauri unamwambia rafiki yetu, sasa acha, sio hatugombani hapa, siondoki ni uende. Anachafua kikao cha ndugu, mtu huyu, mtu mmoja. Kwa hiyo utaona namna gani tunahitajika tubarikiwe wote. Wote tunahitajika tubarikiwe. Na nilisema juzi kwamba ni sharti mtu atembee akiwa amebarikiwa, kwa sababu ukiwa unatembea ukiwa umebarikiwa, maisha yatakuwa rahisi. Vitu vyako hautavisukuma kwa nguvu kubwa. Kuna nguvu inayosaidia mtu kusukuma maisha inayoitwa baraka. Mahali ulikuwa utembee kwa nguvu kubwa, unatembea kwa nguvu kidogo, kwa sababu iko nguvu nyuma yako katika ulimwengu wa roho inayokusaidia. Lakini mahali mtu amelaaniwa, kitu cha kufanya siku mbili atakifanya miaka 5 au 10 au asiweze kabisa. Si ndio? Si ndio? Kabisa. Yaani mtu akilaaniwa kitu kidogo kinamshinda kidogo, lakini akibarikiwa anaweza mambo makubwa mpaka mwenyewe unageuka nyuma unasema ni mimi nimeweza haya. Ukibarikiwa unakubalika sana mpaka unajiuliza nina nini ninakubalika namna hii. Yaani unakubalika mpaka uamini, unafikiri wanakudanganya, lakini ndio wanavyokuona, kwa sababu baraka inatambulisha mtu. Na ndio maana tunakuja huku ili watu wabarikiwe, wao wanakubalika. Binti aliyelaaniwa haolewi hata akijipaka wanja. Narudia tena, binti aliyelaaniwa hata akijipaka wanja haolewi. Akijipaka wanja wanaanza kumuona kama jini. Ujaonaga anapaka vitu hivi, anajitahidi. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Lakini ukibarikiwa, hata ukiwa hujui kufunga kanga, wanakuja wanaume wanagongana vikumbo kwako. Huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Umebarikiwa. Shalom. Haleluya. Tunaelewana? Ndio maana tunatafuta baraka kwa gharama zote. Na ndio maana tunaleta baraka kwa gharama zote. Kwa taarifa yako, nimetumwa nilete baraka hapa. Haijalishi ni gharama gani, lakini maadamu tumetumwa tunaleta baraka hapa. Na ndio maana baada ya muda mfupi.
Utakapoendelea utaanza kuona mambo magumu yanawezekana, mambo ambayo kwenu hamkuwahi kuota hata ndoto, unaanza kuona yanawezekana. Kwa nini? Kwa sababu baraka ya Bwana imekuja. Shalom. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuona watoto wako wanasoma shule wanamaliza, hata kama una watatu nyuma walioshindwa, waliobaki utashangaa wamesoma na kumaliza. Alafu wale watatu wa nyuma ambao waliishia vibaya, unaanza kuona Bwana anawachipuza. Maana neno la Bwana linasema mti ukikatwa utachipuka tena. Anasema mizizi yake ijapochakaa kwenye mchanga. Naongea na watu ambao miti yao imekatwa. Anasema neno la Bwana linasema kwa kuwa mti ukikatwa utachipuka tena, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Anasema hata mizizi yake ikichakaa mchangani, kwa harufu ya maji utafufuka tena. Haleluya, amen. Hapa tunamhubiri Bwana, hatuhubiri siasa. Tunamhubiri Mungu ambaye yeye hashindwi na jambo lolote. Kwa namhubiri kwa ujasiri sana, hata kama hali imeharibika. Biblia inasema mti ukikatwa utachipuka tena. Hautaamini utakapoona vijana wako uliowakatia tamaa ndio wanakuja kukusaidia. Hautaamini ambao ulisema Bwana, heri nisingezaa. Unashangaa ndilo linaibuka saa hii, baraka ikiingia linaibuka saa hii. Unaanza kuliona ndilo unalitegemea. Unasema Mungu, kweli unaweza, kweli unaweza. Mimi sitaki hata kuongea mambo yangu, nikiongea hapa nitamaliza siku nzima hii, si ndio? Si ndio? Ndio uzuri wa kuhubiri nyumbani, unafahamika, si ndio? Hauhitaji kujieleza sana. Na hata nikitaka kutoa mfano hapa huwa inakuwa nzuri sana. Shalom. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio mambo tunataka tufanye na yatafanikiwa. Tunaelewana? Kwa sababu tunalazimisha. Si unajua tunalazimisha hata kama watake wasitake, tunalazimisha. Kwa taarifa yako hatuombi. Yaani hatuombi hapo, tunalazimisha. Mimi nakwambia, sikiliza, kwa watumishi wa Mungu, wa mitume, watu wa Bwana, taabu zilizoko kwenye maisha ya watu ni mtaji. Ni kama TV ya kututangaza. Sasa ukiona shida ukizikimbia, wewe hutaki kutangazwa. Bwana asifiwe sana. Leo nataka tuongee kidogo kuhusu kulinda. Kulinda. Unajua tumeongea mambo mengi ya kujenga. Sasa nataka tulinde. Tulinde kwa sababu gani? Kwa sababu vitu tulivyovijenga ni vya thamani. Na kwa nini tumevijenga? Vilikuwa vimebomoka. Na vimebomolewa na nani? Na adui zetu. Tunaelewana? Ulinde. Ukisha unapata taabu ya kwanza kutafuta mali. Alafu tulisema juzi hapa kwamba wala mtu asiye na mali hakuna mwizi anakuja kwake. Kwa hiyo utagundua baada ya kuwa na mali unaanza kupata vibaka. Vibaka ni wezi wadogo wadogo, ni wadokozi. Utashangaa baada ya kununua TV unaanza kupata vibaka. Na ndivyo hivyo utakavyoshangaa baada ya Mungu kukupa hatua moja unaanza kupata wavamizi. Shalom. Sasa nataka tulinde.
Tuliyoyaomba siku zilizopita na tutakayoyaomba leo yatatendeka. Yakitendeka yanahitaji kulindwa. Hauhitaji kupewa ndoa tu, ila unahitaji kulindiwa ndoa. Hauhitaji kupewa utajiri tu, ila unahitaji kulindiwa utajiri. Hauhitaji kupewa afya tu, ila unahitaji kulindiwa afya yako, maana inawindwa. Hauhitaji kupewa watoto tu, ila unahitaji kulindiwa watoto wako. Hauhitaji kusoma tu, ila unahitaji kulinda elimu yako. Sijui mnanielewa? Hauhitaji kupewa nyumba tu, ila unahitaji kulindwa ili uishi ndani yake. Hauhitaji kupewa watoto bora, hauhitaji kupewa watoto wasomi peke yake, ila unahitaji kulindiwa watoto wako waliosoma. Kwa sababu nafikiri unaweza ukawa unahangaika sana hapa, unataka tu watoto wasomi, lakini hujajiuliza watakapokuwa wasomi watakuwa chini ya uwindaji wa namna gani. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa taarifa yako, mimi sijawahi kuwa mchawi, lakini ndio hivyo ilivyo. Mchawi anaapa cha kwanza, hautapata mtoto. Ukiponyoka ukipata mtoto, anasema huyo mtoto atakufa. Akiponyoka akaishi, anasema hatasoma. Akiponyoka akasoma, anasema hatapata kazi. Akiponyoka akapata kazi, anasema haitamsaidia, atakuwa mlevi. Akiponyoka asiwe mlevi, anasema hawezi kujenga. Sasa wengi wameishia kwenye hizo hatua nilizozitaja. Kuna walioishia hatua ya kwanza hawakupata watoto kabisa. Kuna walioishia wakapata watoto wakafa. Kuna waliovuka hatua ya watoto kutokufa lakini hawakwenda shule. Kuna walioishia hatua ya kwenda shule lakini wakawa walevi. Wengine wakakwamishwa njiani. Kwa unakuta mtu anahangaika ili mtoto wake afike mwisho, lakini hajui kwamba baada ya kufika mwisho, tulisema saa haujajenga ni hatari kuliko saa umejenga. Saa umejenga ni hatari kuliko saa hujajenga. Saa umemaliza chuo kikuu, saa umepata watoto, saa umepata digrii 5 nyumbani kwako ni hatari kuliko saa ambayo wako darasa la 7. Tulisema hiyo ndio saa ya kuamka, ndio saa ya kuanza maombi. Saa ya kuanza maombi ni saa umejenga nyumba nzuri ya kuishi. Sasa watu wanajisahau. Anapojenga nyumba nzuri, akaweka furniture nzuri, akaweka magodoro mazuri, anaiambia nafsi yangu sasa, kaa ule ufurahi kwa vitu ulivyojiwekea akiba. Wanatokea wanamwambia mpumbavu, usiku wa leo wanaitaka nafsi. Hayo mambo yanatokea hayatokei? Ndio utajua nasema kweli. Saa umejenga nyumba nzuri inayong'ara, ndio saa ya kuanza maombi kuliko kabla hujajenga. Maana rafiki yangu, unaweza usiishi humo ndani, na ukiishi ndani, kama ikitokea ukiishi, unaweza ukaishi ukiwa mgonjwa. Saa hujapata fedha, sorry, saa umepata fedha ndio saa ya kuomba zaidi, kwa sababu unaweza ukapata fedha usikule hizo fedha. Wewe unaona, unasema nipate tu fedha. Rafiki yangu, mimi nafahamu hapa, naongea mambo ninayofahamu. Fedha sio kila kitu. Fedha zinahitaji kitu kingine ili zilete amani kwako. Utajenga nyumba, utakaa mle ndani mgonjwa, utapata fedha. Siku hujapata fedha, Una daktari anakuambia una upungufu wa nyama mwilini. Maisha. Unapambana, unapata fedha. Nani atatusaidia kwenye mambo kama hayo yenye utata namna hiyo? He? He. Hasi mimi naongea vitu vya halisi kabisa. Halafu baada ya hapo kwenda kwa Yesu sasa apunguze nyama. Ile tumepata sasa fedha ya kuweza kula nyama hata sio nyingi, hata kilo 2 tu. Sasa umeweza kukuza sasa, akitaka nyama sasa nampa. Kienda kajua kuanzia leo mama. Hatari sana. Na vitu hivyo unafikiri vipo mjini, viko huku huku. Viko huku. Kwa hiyo tunahitaji kulinda. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 11, anasema mtu mwenye nguvu, 11:21, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Sawa eh? Vitu vyake viko salama. Vitu vyako vimekuwa si salama kwa sababu hauna nguvu. Kubali tu. Wala sio kwamba nakubeza, wala sio kwamba nakuona mnyonge. Haa. Yaani ukiona vitu vyako vimeacha kuwa salama, ujue aliyeviharibu ana nguvu kuliko wewe. Si ndio? Hiyo ndio fact. Yaani wewe kubali tu, wala usifikiri unadharauliwa, usifikiri una nini. Ukianza hivyo ni ile mawazo ya kujitetea. Hapo hajawahi kusaidia mtu akapiga hatua. Sikiliza, anasema mtu mwenye nguvu ajifungapo silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Kwa ukaona nyumba yako inayumba, ujue kuna mwenye nguvu kuliko wewe. Anasema hapa mstari wa 22, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda. Tumeelewa sasa? Huyu ni Yesu anasema, sio mimi, ni Yesu. Anasema mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Ndio maana tunatafuta nguvu. Na nguvu imeanza kuonekana, mchungaji, kweli si kweli? Tumeanza kuonekana sasa tuna nini? Tuna nguvu kuliko watu wengine. Tunakomboa mmoja mmoja. Mmoja mmoja, lakini zamani hatukuwa na nguvu, tunakomboa mmoja mmoja. Watu waliokuwa tishio sasa hivi sio tishio. Sasa hivi si ndio tunatisha. Inatakiwa ufike mahali utishe. Inatakiwa ufike mahali utishe. Unajua napenda nikupe lugha ya kishujaa. Inatakiwa ufike mahali utishe. Jitahidi sana ukiwa mahali watu wajue upo. Mimi nawaambia rafiki zangu vijana hao, vijana sikilizeni, mna wakati mzuri sana wa kutengeneza utisho kwa shetani, ila ujitambue. Kijana, siku umesafiri, wanajua umesafiri. Wanaokaa kawaida hawatajua, lakini wa ulimwengu wa roho watajua kuna mtu ameingia mtaani hapa, maana network zinaanza kujua. Mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea amnye. Kwa hiyo ukiona unayumba, ujue kuna mtu mwenye nguvu amekuja na kunyang'anya mateka. Sasa kwa nini tunalinda? Mstari wa 24, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa. Yaani maana yake ni mtu yuko safi, ameokoka, lakini hana ulinzi, ana maombi, ana Mungu ndani yake, ana Roho Mtakatifu. Ndio anasema imefagiwa na kupambwa. Imefagiwa na kupambwa. Huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Unanielewa? Unanielewa rafiki yangu? Yaani huko umeokoka hivi, Linda sana, kwa sababu pepo anakaribia, anarudi. Sema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akatafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema. Hiyo ni Luka 11 mstari wa 24. Husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Anasema hata afikapo akaiona imefagiwa na kupamba, yaani anakuta kule hamna Mungu ndani ya yule mtu. Ndipo huenda akachukua pepo wengine saba. Anasema walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Yaani alipokuwa yeye alisababisha mambo maovu sana, lakini alipotolewa, kama leo tutatoa pepo sana, ataondoka. Atakaporudi na kukuta ile nyumba haikuwa na mmiliki, hatarudi, yani wala hataingia kwanza, ataichungulia tu, ataona haina mmiliki, hatarudi. Biblia anasema huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Anasema wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ona kaka yangu ameelewa haya maneno, yameingia. Ndio maana tunalinda maisha yetu, na ndio maana siku zote tunataka Yesu akae katika maisha yetu. Siku zote hakikisha moyo wako kuna mmiliki. Tuko pamoja? Hakikisha kuna mtawala ndani ya moyo wako, ili ule pepo aliyekutoka. Mimi nina pepo aliyenitoka, si mnajua? Sasa huwa najitahidi kuhakikisha Yesu kila siku anatawala, ili yule pepo akija akute nyumba ina mmiliki. Kwa sababu akija hakikuta hamna mmiliki, kama nilikuwa navuta sigara ataniletea na bangi. Kama nilikuwa nakunywa pombe za kawaida ataniletea bongo. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama nilikuwa nafanya mambo gani ataniongezea zaidi, maana ameenda kuchukua wengine saba kuliko waovu kuliko yeye. Nasikiliza nikwambie, shetani hutengeneza milango ya kushambulia watu wa Mungu. Kwa sababu kwa mfano, kama nilikuwa mlevi, huo ni mlango wa shetani wa kuingia na kunivuruga. Utashangaa sasa hivi. Sasa hivi. Ndio maana nakazana sana. Sasa hivi unielewi elewi. Huyu ni mchungaji. Hey, tunasikia mchungaji fulani saa hizi nimemkuta baa. Halafu siambiliki. Yaani siambiliki. Ukiniambia maneno ya Mungu nakwambia hayo nimeshahubiri hayo. Unajua mchungaji akiharibika ni hatari. Yaani unamhubiri nini sasa? Ambia mimi hayo maneno naambia nishahubiri hayo. Nishakutana na mchungaji na kwambia anaambia maneno ya Mungu, hayo maneno nishahubiri Mbise hayo hayo. Achana na hayo maneno, tunaendelea kusonga mbele pole na maisha. Anakuwa mbaya kuliko yule ambaye alikuwepo tunamfahamu. So unatakiwa ulinde. Na hata maisha ya kawaida, kama ulikuwa maskini Mungu akaja akakuondolea, au ulikuwa maeneo fulani Mungu akaja akakusaidia, utakapofanya uzembe atakuja atakuletea vituko, utakuwa kituko. Na nimeshaona haya maneno, wala hata sio nadharia, ni ukweli kabisa. Ndio maana linda sana moyo wako. Tunaelewana? Linda sana nini? Moyo wako. Nataka ulinde moyo wako, na ni mojawapo ya vitu ambavyo Mungu anakusudia kuambia watu wake saa hii. Linda sana moyo wako, maana huo ndio uzima wako.
Utaharibika rafiki yangu. Hivyo si unajiona umeharibika, unajiona una shida, yaani utakuwa kituko. Kwa hiyo pambana. Na tunataka, baba nimalizie hapa, tunataka tutengeneze watu wanaopigana na mashetani. Hatutaki tuwe marafiki wa mapepo. Tunaelewana? Mimi niliapa nikasema, shetani kama uko kwenye maisha yangu, kama umebahatika kuwepo, lakini ujue hautafurahi. Maana nitakuwa nakupiga kila siku. Yaani hautapata mazingira rafiki ya kutulia, itabidi uondoke tu. Maana nitakuwa kama ni nyuki, nitakuwa nawapulizia moshi. Kama ni mapepo ya nyuki, nitakuwa nawapulizia moshi kila siku. Nitayaamkia asubuhi napuliza moshi, kama ni mapepo ya nyuki. Naamkia asubuhi nawapulizia moshi. Nikiingia mchana nayapulizia moshi. Nikifika jioni nayapulizia moshi. Roho Bwana akiniamsha saa 6 za usiku nayapulizia moshi. Nikiamka alfajiri nayapulizia moshi. Yaendelee kuwepo tu kama yanataka. Nachochea moshi halafu nafunga na kuomba. Kama nimefunga siku mbili naongeza nayapulizia moshi. Kama nitaanza kuvumilia moshi wa siku 3 yavumilie yakae. Lakini nilisema sitaiacha starehe kwenye maisha yangu, sitaacha ibilisi akuje nne kwenye maisha yangu. Lazima nitakuwa napambana naye, nitakuwa napambana naye usiku na mchana. Kama yuko nyumbani kwangu, ajua hatakaa salama. Yaani shetani hawezi akakunja nne hivi kwenye maisha yangu hata siku moja. Kama atakuwepo sawa, awepo, lakini ajue. Si unajua mimi simkatazi akiwepo, kwa sababu ni swala la kuja tu haje, lakini ajue hatapata raha. Maana nitakuwa namwamkia, namfuata mchana, namfuata jioni, na ikiwezekana namwendea mahali. Si unajua sasa ndio ayo ngekwendea ano na mimi namwendea mahali. Si kuna mlima, si ndio? Si kuna mlima Sakila, na mimi namwendea mahali. Wajue na sisi wakituendea mahali na sisi tunawaendea mahali. Yaani akiniendea Kikatiti na muendea mlima Sakila. Akiniendea Kigoma na muendea mlima Sakila. Akiniendea Sumbawanga na mpandia mlima Sakila. Haleluya! Hawezi kujenga kibanda kwenye maisha yangu. Hawezi, hawezi, hawezi. Tunaelewana? Tunaelewana? Mtu akiuza mahindi yake yote akuendea Sumbawanga, muendee na wewe mlima Sakila. Mtu asiende alafu na wewe uache kwenda. Yaani ameenda alafu wewe uende, na wewe muendee mahali. Kaa siku 3 alafu ajue na wewe umeenda mahali. Haleluya. Tunaelewana? Haiwezekani mganga saa hizi mchawi anazunguka nyumbani kwako alafu unakoroma, njoo hapa na wewe muendee mahali. Na wewe zunguka zunguka humo. Kama akizunguka raundi ya kwanza na wewe umezunguka, unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akizunguka mara ya kwanza na wewe upo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akiloga unasema narudisha kwa jina la Yesu. Akizunguka ya tatu, akizunguka yeye anaona haifanyi kazi, maana na wewe umemwendea mahali. Akizunguka na wewe unazunguka. Si ndio tunafanya hivyo hapa? Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio maana zunguka, usikae hapa, maana kuna mtu anazunguka duka lako. Unajua ni kwa nini unaanzisha duka linakufa? Kuna mtu anazunguka. Kuna mtu anazunguka. Sasa na wewe tunakuja kuzunguka. Akienda mahali na unaenda mahali. Akienda Katiti na unaenda kunakuja hapa. Akienda hatua zaidi unaenda Sakila. Akienda mara moja unaenda. Unamtia hasara mpaka amalize mavuno yake yote. Alafu anaanza kufa njaa. Alafu anashangaa ndio kwanza unanawiri. Ndio kwanza unakuwa kijana badala ya kuzeeka. Anaenda kugombana na mganga wake. Mganga, naomba nirudishie hela yangu, usiniletee utapeli. Alafu sasa nilisema juzi nikasema watu kama hao, unapoona mtu alikuwa mchawi ameanza kuchanganyikiwa, ujue alienda kugombana na mchanga, maana mganga, maana alikuwa anadai fedha zake.
Akimwambia umenitapeli, mganga akaamua mloge, kwa sababu huyu mtu ananisumbua, hebu ngoja nimtest kidogo ajue mimi ni mganga. Sasa wewe unaenda kumwambia mganga nitapeli, akamwambia ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sita. Yule ni kwamba hawezekani, naye kaenda mahali. Haleluya. Yaani hivi uliuko hapa ni kwamba yaani utagombanisha mganga na mshirikina aliyeenda, maana atakuta hirizi haifanyi kazi, anafikiri mganga ni tapeli, kumbe na wewe umemwendea mahali, ndio maana ile hirizi haifanyi kazi. Anaenda kugombana na mganga, anafikiri mganga si mganga wa kweli, kumbe na wewe umemwendea mahali. Alafu mganga anamwambia ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni mganga, isipokuwa yule tu ndio hawezekani, ila nikuonyeshe. Unashangaa mtu ameenda kwa waganga, hirizi na mchanganya yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Nataka nijenge makamanda hapa. Sema kamanda. Sema kamanda. Wewe sio mnyonge bwana. Wewe nini bwana wewe? Sisi ni makamanda. Sisi ni makamanda. Nataka unielewe namna hiyo rafiki yangu. Sisi ni makamanda bwana. Wewe nani tutushe mtu hapa? Sisi ni makamanda. Na tunaishi kibabe, na tutashinda, na tutatoboza, na utastawi, na utang'ara. Kama anakasirika ajipange vizuri, maana unaenda kuchomoza. Kama una hasira wajipange vizuri, maana tunaenda kuchomoka zaidi. Haleluya. Hey, alafu tunahubiri injili wazi wazi. Yes. Mimi nakwambia kama unakasirika uanze sasa. Yote aliyemkimbilia Bwana ni lazima hatishe. Utatisha, nakwambia. Utatisha. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Nimekupa kiburi kidogo cha kiroho. Nimekupa kiburi kidogo cha nini? Cha kiroho. Ili ujitambue. Ili ufanye nini? Ujitambue. Mungu yuko na sisi na Mungu atakusaidia. Atakusaidia wewe na watoto wako. Atakusaidia wewe na wote unaotaka Mungu awasaidie. Mungu hataacha machozi yako yaonekane na adui yako. Mungu atakusaidia mchana wazi. Hata kama una miungu hodari, utapita kwenye hiyo miungu. Nakwambia mbele za Bwana, namsema hapo kwenye hii madhabahu, tutapita kwenye hiyo miungu. Nakwambia utapita. Watakumwagia unga barabarani, uruke ukafe, unavuka unga, halafu wewe haudhuriki na unga, unaenda unarudi. Haleluya. Watapewa unga wakamwage kwenye mlango wako ili ukitoka ukafe na bodaboda. Wanashangaa unarudi na wateja. Siku hiyo unapata wateja zaidi, maana unga wewe si kitu kwako. Maana Balaamu alipotaka kuwalaani Israeli aliambiwa wabariki, akasema namuona Israeli, ninamuona Israeli hayuko kama nyati, ninamuona. Yeye akaanza kubariki badala ya kulaani. Laana zako zote zigeuke kuwa baraka sasa kwa jina la Yesu. Vilio vyako vyote vigeuke kuwa kicheko sasa kwa jina la Yesu. Huzuni zako zote zigeuke kuwa furaha sasa katika jina la Yesu. Umaskini wako wote ugeuke kuwa utajiri sasa kwa jina la Yesu. Pokea rafiki yangu, ninagawa hapa. Sio ulisikiliza mahubiri takataka, halafu yanakufanya nagawa utajiri hapo, utakupokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kubadilisha uzao wako. Bwana anaenda kuponya watoto wako mpaka utashangaa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaenda kuwa na watoto bora. Watu watakuita heri. Watu watakuita heri. Naona magari yanapaki kwako ya watoto wako kwa jina la Yesu. Ninaona magari yanapaki mahali. Ninaona watoto wanatoka.
Bwana. Yesu ndio anasema, Yesu ndio anasema, sio mimi. Yesu ndio anasema, Yesu ndio anasema. Sisemi neno ambalo Bwana hajaniambia. Sisemi, nasema neno ambalo Bwana ameniambia. Sisemi neno ambalo Bwana hajaniambia. Oh, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Bwana akufute machozi kwa jina la Yesu. Bwana akufute machozi uliolia sana. Bwana akufute machozi. Yesu anakufuta machozi. Ninaona mtu anafuta machozi hapa. Ninaona mtu anafuta machozi na Bwana hapa. Ninaona Roho wa Bwana anafuta mtu machozi hapa. Aliyelia kwa ajili ya watoto wake, aliyelia kwa ajili ya mali zake, aliyelia kwa ajili ya maisha yake. Ninaona Bwana anakufuta machozi. Naona Bwana anarejesha. Naona Bwana anachipuza watu waliokufa mchangani. Maana Bwana ameniambia mti uliokatwa utachipuka tena. Mti uliokatwa utachipuka tena. Hata kama mizizi yako imechakaa, utapata harufu ya maombi leo. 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 Hata kama mizizi yako imechakaa, utapata harufu ya maombi leo. Leo Roho wa Bwana anamwaga maji kwa ajili ya mizizi iliyokauka ili aiongezee ichipuke. Anamwaga maji leo, anakumwagia maji leo. Leo, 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 leo. Watoto wako waliochakaa, waliochakaa mchangani, Bwana anawamwagia maji leo. Roho Bwana anawamwagia maji leo. Naona maji yanamwagwa nyumbani kwako na Roho wa Bwana, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji ya kuchipuza miti iliyokatwa, miti iliyokatwa, miti iliyokatwa na wachawi, naiona inachipuka, naiona inachipuka, naiona inachipuka. Naona Roho Mtakatifu anamwaga maji, anamwaga maji, anamwaga maji. Oh! Aramashantana Masaya, Karimasika na Masaya, Rika na Mamasaya, Kariama. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwaga maji kwenye nyumba yangu sasa, kwenye hiyo mizizi iliyochakaa, kwa jina la Yesu. Mwambie, mwambie Yesu, mwaga maji, mwambie Yesu, mwaga maji kwenye nyumba yangu. Mwambie Yesu, mwaga maji kwenye nyumba yangu. Mwambie Yesu, mwaga maji kwenye nyumba yangu. Mwambie amwage, mwambie amwage, mwambie amwage, mwambie Yesu anasikia. Yesu yuko hapa anasikia. Mwambie amwage maji kwenye nyumba yako. Angalia nyumba yako ilivyochakaa, angalia nyumba yako ilivyokatwa, angalia watoto wako walivyokatwa. Mwambie Yesu mwaga maji, mwambie Yesu mwaga maji, mwambie Yesu mwaga maji kwa jina la Yesu. Mikono yako juu, omba Mungu, omba Mungu, mlilie Bwana. Angalia Bwana, wazazi wengine watoto wao wameacha shule kimazingara. Bwana, naomba mwaga maji, naomba mwaga maji, naomba mwaga maji kwa jina la Yesu, kwa jina.
Sikia mashetani